Mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47, TV47, kama kawaida Herriano's Corner tumetua kitaa, na kama kawaida nikiwa maeneo ya Bahati, niko na jopo langu kuweza kudadavua maswala mbalimbali ya soka. Jamani, mashabiki wa Liverpool wameanza kunona, manake Liverpool anapiga mtu kama anamuua. Chelsea kidogo anamka amka, lakini ndio hali ya game. Wengine waliangukia, nazungumzia United waliangukia, ndio hali ya game. Kama kawaida fanya kuchambua game ndani ya Chambua Game, tusikie watu wanasemaje. Na niko na washikaji wangu. Kabla ya hapo jamani, nipate tama la maji. Yaani ume tama rafiki yangu. Tulia, shikilia hapo rafiki yangu. Nipige angalau funda. Nikalambe. Mungu fundi jamani. Hao ndio wadhamini wetu ambao wanaonyesha kwamba sauti inanyoka na pia na jopo kanga jopo watakuwa piga pamba. Mzee tuoli karibu sana ndani ya TV47 ya Radio 47.
Tumekuja kivingine vingine.
Onyeshe baba.
Hapa ndipo tumekuja na mudhamini, tumekuja kama bakteria, tuko full force.
Asante. Naambiwa kwamba jana kidogo Arsenal anakuue.
Ai, ndugu yangu, huyu Wajackoyah tulikuwa tunamwangu, ameanguka kidogo. Acha ngoje wengine. Hata nilikuwa hiyo siku nilikuwa nimekunywa busa ama changani nikisema ati Arsenal itabeba Premier League.
Sasa ni kunywa Steam sasa unakunywa steam.
Sasa hii nakunywa na lamba.
Steam. Hebu kalambe.
Unakuja unakapigilia pa. Alafu mimi kama Atwoli nimerudi. Na nataka niambie watu wa Arsenal, mambo bado.
Mambo bado.
Mambo bado. Msione kutoka draw na Chelsea ni kubeba Premier League.
Waambie.
Tumekuja kivingine vingine, hata Man City inaweza beba Premier League. Hata United inaweza beba Premier League. Tusianze kutishia ati oh Manchester Man Arsenal sijui kuna point 30 sijui nini itabeba Premier League. Hii Arsenal yenye tunajua. Ndovu imeanza kuanguka polepole.
Aya.
Mimi kama Maniago.
Angalia kamera.
Yaani sisi ni wale wanaangusha ndovu ile imeshinda wengine. Timu kama Nottingham. Timu kama tumecheza nayo jana, sitaki kuitaja. Yaani ile timu pale sinapiga hata timu kama Liverpool kama timu yako sasa. Sina uongo.
Lakini uliangukia, sasa kuangukia pia unataka kutaja.
Hakuna kuangukia bao mbili bwana. Ile ni comeback. Comeback bwana, ile hakuna kuangukia. United ni timu imekuja vingine vingine.
Mnachukua ligi.
Sisi ligi, unajua sisi sasa hii ligi ni yetu. Si ati tunachukua. Tunaendea ligi yetu.
Dante.
Mimi niko fiti. Siku hizi Manchester ni kupiga tu kuwa.
Mliangukia.
Hakuna kuangukia hapa. Hey, bao mbili napiga comeback. Crystal Palace ni mambo madogo. Crystal Palace unajua inapiganga nani? Hata mtazamaji unajua Crystal Palace inapiganga Liverpool peke yake. Home and away.
Tuliwaachia.
Kwa neutral ground wanapiga.
Tuliwaachia.
Mnawaachia na ni vikombe wanachukua.
Vikombe gani moja hiyo?
Crystal Palace haiwezi piga Manchester United. Uliona? Tuliwaachia tu wakatangulia. Sisi tukaonyesha sisi ndio kusema.
Mnafunga na jua, si mnafunga na jua.
Tukaonyesha sisi ndio kusema ati goalkeeper anajaribu kupiga ile kepa yake atakiona ati ndio inakuwa nini? Haiwezi tuzuia kumfunga. Foul inapigwa hivi, ana Bruno anamguzia nani hapo hivi, ana Mount anamwaga ndani.
Mount.
Hii hapo hakuna kitu.
Ligi mnachukua?
Ligi tunaona, tuliona Chelsea ilitushika kidogo, Arsenal ikarudi rudi. Sasa hii point ni kidogo. Tunaenda enda hivi before second first leg ishe. Utapata Manchester iko hapo inanusa namba 1 hapo juu ya table.
Ala.
Hapo itakuwa hapo juu ya table. Unajua saa hii nasikia hapa nyuma imeandikwa power, tumeongeza power sisi kama Manchester United.
Oh, mmeongeza?
Tumeongeza power, game on.
Asante.
Hii mambo ya United, naona Manchester United siku hizi ikishinda, mnakuwa na wasiwasi sana. Na hatuja focus bado. Ile focus hapo nyuma bado niliona hii game ya Crystal Palace bado iko chini kiasi. Na sisi mafans kama Hapo tulikuwa tu training.
Nasikia mlikuwa training.
Tulikuwa tunafunza Mount venye akitoka Chelsea hakuwa anajua kupiga nini free kick. Tulikuwa tunafunza Mount tukipata a fall venye hizo nini free kick anazipiga. Sasa alikuwa anafunza na uliona Bruno alimsukumia tu kidogo akapiga ndani. Hiyo tu bado ni tuko zoezi pale.
Kwa hivyo ligi imeenda ama bado?
Ligi bado bichi. Imeenda wapi? Na kama mwenye anashikilia ni huyu mwenye anatolewa na huyu mgonjwa anaitwa Chelsea. Sasa huyu ndio nakwambia tu kauli ya ukweli.
Kauli ya ukweli.
Chelsea ni timu ndogo kwa Manchester United. Na hiyo Crystal Palace ikipatana na hii Chelsea itairarua.
Itairarua.
Sababu sasa mimi nasema ligi bado bichi. Bado hata Liverpool iko kwa ikijikakamua vizuri na iamuke na irudi vizuri.
Songa huko.
Liverpool bado naona iko ndani ya nini?
Ya race.
Iko ndani ya race. Hakuna mtu, sasa naona pacemakers wameanza kuwa wengi. Sasa Man City bado unaona, sikia mtu wa Man City anaongea.
Man City ngoja, Man City juzi Leeds inakuhangaisha, Leeds United inakuhangaisha.
Si kunihangaisha. Nimekuja kivingine vingine. Saa hii nimejipanga. Unajua walishika Haaland wakasahau hatuchezi na player mmoja. Kuna vijana hapo. Uliona Foden alipata chance yake akaitumia poa. Akatupea ushindi. Although siwezi sema walikuwa wametukalia.
Kwa hivyo bado mko kwa title. Title race mko.
Kwani ni ya nani?
Sasa huyu mgonjwa anaitwa Arsenal sasa ndiye tunajua anashikilia. Huyo ni caretaker.
Caretaker.
Caretaker ameshikilia.
Wewe, wacha kusema ati mgonjwa.
Si ni huyu?
Acha sikize msemaji wa Arsenal.
Wacha kusema mgonjwa. Kwanza tumechaja na hii.
Kuongeza power.
Tumechaja kuongeza power. Jana hatukusuasua. Na sisi si pacesetters ama pacemakers. Raundi tuko focus. Tunaona huko mbele kama twiga. Vile Arocho anasemaga twiga, yeye ni twiga mwenyewe. Hata sisi raundi
Lakini jana umedondosha alama 2. Unashinda kupiga wachezaji 10.
alama mbili. Chelsea si ati ilikuwa fire.
Ni fire ama si fire?
Chelsea jana ilikuwa moto. Kwa sababu walikuwa wachezaji 10, sisi ni 11 na tukaenda draw.
Ndio uchambuzi wa game ndani ya Chambua Game, Radio 47 TV47. Lakini Riano tunazama tukizuka ni kwenye ubashiri au vipi?